Jambo la pili ni kuwatoa watu wa Mungu chini ya Farao. Jambo la pili ambalo NIKO ambaye NIKO amenituma kuwatoa watu chini ya Farao. Farao wa sasa ambaye kwa sehemu kubwa ni mifumo ya dini na mabavu ya wasimamizi wa hizo dini. Farao wa sasa ni mifumo ya dini au ya wasimamizi wa hizo dini, kuwatoa watu chini ya Farao. Sasa bila shaka mnaiona changamoto ya Musa ambayo aliipata alipokuwa akitafuta kuwatoa watu wa Mungu wasimtumikie Farao ili wakamtumikie wakamwabudu yeye katika mlima ule ambao Musa alitokewa na hatimaye Kanaani. Wakuu wa dini, wasimamizi wa watu hawajajua kwamba sasa wamekuwa mafarao, hawajajua na wamechukulia watu ni wao. Na mimi sina shaka, kuna mchungaji, kuna mhubiri mmoja akasema, unatoa watu wetu na ndo unaowaita kikosi kazi zawa kwako. Nitumie kumjibu huyu ili liwe jibu pia la mhubiri mwingine yoyote ambaye unaweza ukaumizwa kwa namna moja na nyingine utakapoona watu wako wakitoka. Kwanza nikwambie, nilisema na nasema tena, lengo langu sio kuwa askofu. Okay, sijitetei kwa sababu hata nijielezeje, lipi tulifanya iliwahi kuonekana kusudi letu ni hilo. Nyakati zote tumesimama, watu walijua tumetaka madaraka, hatuchungiki, hatupangwi. Lakini lengo langu sio kuwa askofu, moja. Mbili, sio kutoa watu wa watu kwenye makanisa, sio kutoa watu wa watu kwenye makanisa. Lengo langu ni kuleta challenge kwenye makanisa, kuleta challenge ili yamkini wahubiri wagundue kwamba namna ambavyo wanawatriti watu, wanawasimamia watu, wanawaongoza watu, wamewakalia watu, mwenye watu mwenyewe anachukizwa. Kwa sababu kiujumla mtoto hata umzae wewe, hata ukimzaa wewe mtoto bado aui na amri ya kumpiga ovyo tu, kumkatakata ovyo tu. Ulizaa wewe, umelea kwa tabu wewe, lakini bado mtoto huwa wa serikali. Hali kadhalika pengine ulihubiri wewe, ulifunga wewe, akapatikana huyo mtu kanisani, ukamsaidia. Mafundisho ya kwanza alikusumbua, ulitabika, ulipoteza vingi, ulirehani, uliingia hasara ya vitu vingi, uhakikisha amesimama. Watoto wako wakuwazaa kabisa kimwili, pengine walishindwa kusoma ama walikula kwa taabu. Utengeneze mazingira huyu mtu aje akue amefika hapo alipofika. Nakwambia taabu uliyopitia haihalalishi umkalie. Taabu uliyopitia haihalalishi umuue. Taabu uliyopitia haihalalishi afie mikononi mwako kizembe. Na ndio maana hata serikali kwa upako wowote, kwa namna yote, Alimada mtu atafia mikononi mwako, hata kama unajiita una upako. Mara nyingi nasema kuna vyombo vilivyothibitishwa ambavyo vinatakiwa viangalie usalama wa huyu mtu kwamba tatizo lake linaweza kupata ufumbuzi au la. Na mimi ni mtetezi wa sheria na haki za mbinguni kwa wale watu wa Mungu kuwasaidia. Yani mimi kuwasaidia ulivyowasaidia sio shida, sio shida. Na mimi napongeza tena, nakubali, na mimi najua kweli kabisa kabisa Mungu alikutumia, lakini kuhalalisha kuwakalia ndo shida tu utakayoipitia. Kuhalalisha kuwakalia, yani kuambia zaidi ya hapa asivuke mtu, zaidi ya hapa asipite mtu, yani mtu yoyote mwisho hapa asivuke mtu. Hilo tu, hilo tu. Waruhusu watu wakue hata kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Yani ni vema ungefahamu kwamba dini yako sio kipimo cha juu cha ukuaji ambao mwenye watu mwenyewe alikihitaji wakue. Na ni vema moyo wako uwe radhi, kwa sababu hata usipokuwa radhi, wazee wa kanisa, mashemasi, maaskofu na wachungaji wako, au Mungu hawezi kuwatoa, lakini wa kwake, hata usipokuwa radhi, hata uchukieje, hao wataondoka, kwa sababu mkono wa Mungu ni mzito sana. Mungu ana nguvu kuliko wewe, kuliko wewe. Ko wataondoka hao, wataondoka. Chukia unavyochukia, jipange unavyojipanga, wa Mungu wataondoka. Amini, dini yako sio level ya juu ya kipimo cha wokovu, na amini yako mazingira ambayo Mungu huyatumia ili apate kumkamilisha mtu, kumleta kwenye levo yake. Mara nyingi humtenga na jamii yake, humuondoa maeneo aliyokuwa amezoea, humuondoa hilo eneo ili amsafisha mpruni, amulete kwenye levo yake, humuondoa hilo. Yani hilo ukubali tu, ukubali. Na ndio maana pengine wengine kufika hizo levo mlizofika, hizo sio dini mlizozaliwa. Kuna dini mlizozaliwa, mlizoeleka kule, mlipendwa kule, na pengine kule mlikuwa na vyeo. Mungu alipotaka kuwatumia kwenye levo yake, aliwaondoa kwenye zile dini. Viongozi wenu wa dini waliumia hivyo, lakini mbingu zilifurahi. Kwa hiyo pengine tu wengine mlivyoendelea huku mbele mlikuja kudakwa, mlikuja kudakwa na mifumo mingine, yani ukaruka maji ukarukia kwenye moto, mlikuja kudakwa. Lakini Mungu kiujumla, nataka nikusii mhubiri, nikusii, ukichukia unachukia bure, unachukia bure. Mkono wa Mungu ni mzito sana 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 sana. Swala sio kuwatoa tu watu mikononi mwako, swala ni kukufanya wewe mwenyewe Farao, Farao wewe mwenyewe ujue yuko niko ambaye niko, ambaye tu hata mwenyewe ikiwezekana ugeuke. Leo hii kuna watu wanapeleka kanisa, wanasema mchungaji, hebu tuwe na saa walau moja tu ya kuomba. Sasa mmeleta imani ngeni, imani ya Mbarikiwa, imani ngeni. Mchungaji, walau hapa tungekaza mkazo mmoja, ijulikane tunapigia ni mafanikio tu, ijulikane tunakaza ni utakatifu tu, ijulikane sadaka ya mwenye dhambi kweli haitakiwi. Sema hizo imani za Mbarikiwa, hao watu wataondoka, wataondoka, sio Mbarikiwa naye waondoa. Hapo sasa ni mzee mwenyewe Mbarikiwa kama Mbarikiwa, ikiwa yani mimi kama mimi, mi sipendi kuchunga, hata uchungaji siupendi. Yani hata kuchunga watu wawili mimi sipendi. Mimi kama mimi, kwa ufahamu wangu mimi kuwa na kundi kubwa la watu kwangu ni mzigo.
Kwa sababu sitegemei chochote kutoka kwao. Kuna wengine uwepo wa watu ndo ulaji wenu, ndo maisha yenu, ndo fahari yenu. Yaani ndo kuonekana askofu kweli, kuonekana mchungaji kweli, kuonekana mkubwa kweli. Mimi hapana, hapana, hapana my dear, mimi hapana. Paulo anasema hasha, mimi nisione fahari juu ya kitu chochote, bali kwa sababu ya Kristo Yesu naye amesulubiwa. Mimi hapana, hakuna kitu ambacho kwa hicho ndo nitaonekana mhubiri mkubwa, mhubiri mzuri, mhubiri. Hapana, hamna. Mimi binafsi sitamani mtu wako yoyote, mchungaji wako yoyote. Mpendwa, ningeshapokea watu zaidi ya milioni 1, maelfu kila wiki, wachungaji wa dini zenu kila wiki, wachungaji zaidi ya 10 hupiga simu, tunataka tuwe na wewe. Na kuambia ingia YouTube, angalia masharti. Masharti yanayowaondoa ni mawili tu makubwa, wakati pana masharti chungu nzima, lakini mawili tu. Sharti la kwanza, mhubiri yoyote anayeweza kutaka kuambatana nami, cha kwanza kubali kuishi kwa gharama zake kwa zaidi ya 100%. Yaani awe na uwezo wa kwa kazi zake halali, sio za kukamua sadaka na kuchukua hela kwa watu. Sisemi sadaka dhambi, sisemi kutumia sadaka kwa mhubiri ni dhambi, lakini kabla hajatumia hizo sadaka awe na kazi ya aina yoyote isiyotegemea watu kutoa sadaka, inayoweza kumfanya ale na kutosheka. Kutosheka sio lazima ale minyama, avae misuti, sio hata kila nyanya chungwa, kila maharage, kila awe asiwe ni wa kujitetea tetea. Jamani hamjetoa, jamani mchungaji nalala na njaa, jamani mimi ni watapelekwaje? Wasipopelekwa wataendaje? Tuliopandia vya rohoni. Mi nasema ukitaka kuwa na ushirika, uwe mhubiri pamoja nami, uwe na uwezo wa kujitosheleza wewe, ikiwezekana kuwasaidia wengine. Hilo tu. Tuambia tuangalia hilo, ukiangalia tu sawa. Lijinga sana hili. Nani ajiunge na huyu? Ase, nani ajiunge? Na sisi, mimi mwenyewe ni mchungaji, ni askofu na makanisa 80. Usiwe nayo 80, hata ukiwa nayo 200,000. Mimi sina mpango na makanisa. Sharti la pili, uwe na uwezo wa kuisimamia familia yako. Uwe na uwezo wa kuisimamia familia yako kwa ukali, kwa ubora, kwa uzuri, ndipo ulisimamie kanisa. Yaani watoto wako wawe ndo mfano wa kwanza wa utakatifu nao utaka. Wakigoma wawe wa kwanza kuona shubiri ya kuishi nyumbani kwako ama kuishi kanisani. Wawe ndo wa kwanza kuona shubiri. Wao ndo wakiona ni kituo cha polisi nyumbani kwako. Hayo mawili, sasa kutaja mengi, rudi nyuma kule utayaona tu, tafuta kwenye klipu zangu nyingi utayaona. Mpendwa, katika wahubiri 1,000 wanaopiga simu, tunataka kuwa sehemu ya kikosi kazi. Kumkuta mmoja sio rahisi. Nimekuambia kwa wiki wanapiga simu zaidi ya 10 wahubiri wenu. Ningekuwa kupora wahubiri wenu, wachungaji wenu, yani fahari yangu ni ningeshachukua sana baadhi ya dini, ningesha mega hata nusu yenu. Baadhi ya dini hizi mnazosema nyie kubwa hizi, ningesha mega, lakini fahari yangu sio hiyo. Ingekuwa shida ni washirika wenu, washirika wenu mpendwa, wananitembelea hapa, wanatutembelea hapa, wanawatoroka wengine, wanawatoroka, wanakujaga hapa sana, wanapiga simu dunia nzima kuwa radhi kuwa sehemu ya kikosi kazi. Wakikutana tu na usimamizi, wengi wakiwa mbali wanasema mimi nikija nitasali hapo, mimi ni wapo hapo, mimi sema kusema jambo moja, ukishafika jambo lingine. Wakishafika hatuangalii huyu ametaka kuwepo hapa. Tunachoangalia sio mfumo aliozoea, mfumo anaoupenda. Tunaingiza mfumo wa kumkoboa, kumleta kwenye ile sura ambayo Mungu alitutuma kwayo. My dear, hapo wanabaki tu kusema Mungu tumemuona. Na ni kweli tumethibitisha tunachoona kwenye YouTube ndo kilichopo. Lakini akishaongea hivyo haji tena. Haji tena. Hawa watu ni tungeamua kupunguza bei ya injili, tushushe bei.
My dear, nataka nikwambie tungekuwa na maelfu, yani sio tulete huku chini muliko kabisa huku, tushushe tu bei kidogo ya Injili, tushushe bei kidogo, sio tulete huku chini ambako sasa mtu anavyoomba kila siku ni imani ngeni, anavyonyoka tu na dhambi fulani kanisani, kwamba wanaotenda haya hawapaswi, yani hawapaswi hata kuimba, hawapaswi hata kuongoza, hawapaswi kuwa viongozi, hawapaswi kuwa wazee. Mnasema imani ibarikiwe, imani. Tusifike huku muliko, tushushe kidogo tu, tuanze tu kukusanya wowote wale wowote, yani kikubwa tu wanasali kikosi kazi na kuvaa majoho, wowote wale. Tena hatuwezi kuchukua kwa watu wenu. Wapagani maelfu maelfu wanaguswa na injili hii, maelfu wanaokolewa na injili hii. Yani kikubwa tu wanadakwa na mifumo na inawaingizia dini, lakini wapagani maelfu. Hata kwenye dini zenu munapokea maelfu wanaookolewa na injili za YouTube, maelfu maelfu, na wadadisi vizuri, wadadisi vizuri. Kati ya watu 10, 15 waliokuja, lazima unaweza kukuta mmoja, wawili, watatu, kama tu waliwahi kupitia chaneli hizi, waliwahi kupitiwa na DVD yoyote ya Kikosi Kazi, lazima ukute anakuambia ile ilikuwa sababu ya mimi kufikiri kuokoka, ile imesababisha mimi kuokoka na kuwa hivi nilivyo. Sasa ingekuwa shida ni watu, tuanze kudai hao watu wote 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 wote, au tuache tu au tuache hao watu ambao wanakuja hapa wanapiga simu maelfu kwa malaki kwa mamilioni ya watu kote duniani. My dear, lengo sio kutoa watu wenu, tunataka challenge. Challenge. Farao, na wewe uliumbwa na Mungu. Kabla Mungu hajakutandika, anapowatoa watu wake chini ya mkono wako, ugeuke tu wewe kwa kuona maajabu yake. Lakini kwa sababu Farao ni Farao tu, Farao ni Farao tu, Farao ni Farao. Sasa anatoa watu wetu, hata kiona anatoa watu wetu, hata nataka nikwambie mkono wa Mungu ni mzito sana, mzito sana. Usijaribu kushindana naye. Jambo la pili kwenye eneo lilo hilo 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 hilo, nikwambie hivi kwamba waangalizi, maaskofu munaoshikilia wahubiri wasitoke kwenye dini zenu na kwenda dini zingine au kusajili makanisa yao, kwa sababu kanisa kusajili nyie tu ndo mmechomeka fitina. Kanisa ni kama duka la kawaida. Duka la kawaida linategemea mwendeshaji. Hakuna ugumu wowote ambao mnasema ni uholela. Wapi sasa sio holela mambo? Mumeweka ugumu kwenye kusajili. Namkwambia mtu ukitoka hapa sasa hivi serikali ishafunga kusajili, haiwezekani. Utashangaa kitisho hicho kikishindwa, kitisho hicho kikishindwa, kitisho muhimu mnachokitumia, kwa sababu watu bado wanaweza wakaondoka chini yenu wakatafuta tu walao mwingine nafuu nafuu. Kitisho hicho mnajua wala sio kizito sana. Kitisho ambacho ndo lungu lenu muhimu, kuwanyang'anya watu mali. Alitafuta mwenyewe kwa gharama zake, yeye amejiriski, amepoteza vingi. Nyie kikubwa tu ulitafuta chini yetu, na mmeitia sheria upofu inawaunga mkono. Sasa mwanasiasa akiondoka ubunge basi na chama kinamnyang'anya ubunge na kuwa hana haki ya kuwa mbunge akiondoka kwenye chama cha siasa. Sasa je, na ofisi aliyojenga ambayo watu walikuwa wanaenda kukutana nayo, aliyojenga yeye mnanyang'anya. Ofisi kilichojenga chama nyang'anyeni.
Ofisi aliyojenga kwa pesa zake mnanyang'anya. Nyumba zake alizojenga watu wa chama wananyang'anyaga. Wananyang'anyaga. Nyie mitapeli kuliko shetani. Mitapeli kuliko shetani. Mnasema alijenga chini ya kanisa letu. Chini ya kanisa letu. Alihubiri chini ya nembo yetu. Mpendwa, sio nembo yenu inayookoa, ni neema ya Mungu pamoja na mtu huyo. Sio nembo yenu. Na nakwambia tu, nikupe tu taarifa fupi. Tena mambo hayo mimi nayafanya nikiwa nimepiga hesabu vizuri. Msio kadhani nakurupuka. Usio kadhani nakurupuka my dear. Hii nitalishughulikia, nitalishughulikia, nitalishughulikia. Hii ndo niliyotumwa kwayo. Nitaishughulikia, mtawaachia watu wa Mungu. Kama nikufa, mwacha akafe mwenyewe. Mwacha akafe mwenyewe. Hii nitaishughulikia hii. Farao utawaacha watu wa Mungu. Watu wale waliokuja pale, kama walitoa sadaka, kama walitoa mchango, ni shukrani ya vile ambavyo mtu huyu kawasaidia. Ni shukrani. Kwani hawakuja kwako my dear? Kwa nini hawakuja kwako? Utakuta hujachangia chochote. Hata kama umechangia, ulitoa sadaka kwa Mungu. Kuna wema fulani, kuna neema fulani ya Mungu uliona juu ya huyo mtu. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, usitoe sadaka au mchango mahali popote kama hujanufaika, yani haujauona mkono wa Bwana kupitia mahali hapo, kupitia mtu huyo. Na Biblia inasema ya kwamba usitoe sadaka mahali popote upaonapo, bali mahali ambapo Bwana amelisimamisha jina lake. Usitoe sadaka mahali popote upaonapo. Kwa hiyo mtu anapotoa mchango, anapotoa sadaka yoyote ya aina yoyote, hapo mahali ameona Bwana amelisimamisha jina lake. Bwana asimamishi jina tu kwenye mti. Kuna mtu kajitesa, kaumia, kasumbuka, kajihatarisha, kahatarisha maisha ya familia yake, pengine kauza kiwanja, kauza nyumba, kajifilisi, kafika mahala kujenga hiyo madhabahu, kujenga hilo eneo. Watu wameenda pale, hawakwenda tu kwa sababu pana mti, pana mtu aliyetumika, ametumiwa na Mungu. Meitia sheria ya upofu tu my dear. Meitia sheria ya upofu tu, lakini sheria tu kwa sababu hutungwa na watu, na watu wakipata maelezo sahihi hubadili sheria. Basi huu ni mwanzo, huu ni mwanzo, huu ni mwanzo wa mabadiliko ya itabadilishwa tu. Kama Farao umeshindwa kuwaacha watu wa Mungu kwa hiari yako, unawatisha, ukiondoka nitanyang'anya vyote, mpaka watu sasa wahubiri wanaogopa kuwekeza kanisani. Utakuta kanisa limejaa viraka vitupu, wakati ni mahali anatakiwa aishi, mahali anatakiwa apatikane masaa yote, limejaa viraka vitupu. Anajenga ligorofa huko, anaweka marumaru huko, kanisa lina viraka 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 na milangi ya zamani viraka. Anaogopa utakuja kumnyang'anya. Mpaka watu wakiangalia wasema hapo pa kupigia hela tu. Wanapiga hela, wanajenga kule. Jina la Bwana inatukana kwa sababu ya sera mbovu za Farao. Leo wahubiri hawajenge, hawawekezi eneo la kanisa, hawawekezi. Hata akiwekeza ujue kaishawekeza sana kwenye mahali fulani, benki za nje, viwanja vya mbali, kanunua viwanja huko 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 huko, kajenga na nyumba za kupangisha huko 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 huko, akihofia kuna siku nitanyang'anywa hapa. Jina la Bwana linatukanwa kwa sababu ya sera mbovu. Farao, nisikilize. Unaitwa nani? Askofu, mwangalizi. Badala ya kuangalia roho za watu, naangalia majengo waliojenga kwa tabu. Yaani moja ya kitu ambacho nataka unifahamu sana, nikilianza jambo siishiage njiani, ama zangu ama zako, hilo tu unijue. Nikianza jambo siishiage njiani, siishiage njiani. Yaani hili nishalianza huku nyuma. Sasa hivi huwezi kujua kwa nini leo naamua kuliongelea kidogo kwa undani. Kuna research nimefanya Ambazo nimegundua ujanja wenu wote ulipokuwa umeishia, mlipokuwa mmejikita na kujificha nyuma ya sheria za nchi na kuingiza vitu fulani vya kidini ambazo wenye mamlaka hawajagundua mlikuwa na hila mlipovichomeka vile vitu. Sasa imeshajulikana. Siwezi kuambia nimejuaje, karibuni hapa, lakini imeshajulikana. Watu wasiondoke kwenye kanisa lako sio kwa sababu utawanyang'anya mali zao. Wasiondoke kwa sababu wewe una uvuli, wakiondoka hapo wataangamia. Wauone uvuli wa Mungu juu yako, wasione kitisho cha kunyang'anya mali. Wasione kitisho cha kunyang'anya mali. Wewe tapeli kuliko shetani. Hata shetani ana huruma, hata vyama vya siasa vina huruma. Wanamnyang'anya mtu ubunge. Chukua cheti cha uchungaji ambacho ulimpa cha dini yako. Chukua cheti na nembo na lijina Goligota, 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 Goligota. Hilo ndo futa, ndo chukua meza kuraga ushibe likuongezee kitambi kingine. Chukua jina, chukua cheti cha uchungaji cha jina lako. Vile vitu alitafuta yeye, hata kama walitoa sadaka kwa mganga, kwa mganga wa kienyeji, kwa mganga wa kienyeji. Hela ambazo watu wanaenda kutoa, wanaenda kugawana, sio imani ile. Watu wanaenda kwa mganga kuomba huduma, wanapewa huduma na mganga. Pale panakuwa na wacheza manyanga, kwani ni makatibu wale? Ni waweka hazina, kwani ni wazee wa kanisa wale? Mganga akiona zimemtosha na ama kijiwa, akiamua ame na wawili sawa, akiamua ame peke yake sawa. Yeye wanamalizana siku zile wanavyocheza keje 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 keje. Kama amesema nitakuwa na wape 2000, 1000, mtakuwa na nyie mnakunywa mitakataka tunayokunywa ndo mshahara wenu. Wanamalizana. Ulishawahi kusikia mgogoro, mganga kaacha uganga alafu hela wanashindwa kugawana? Alianza yeye uganga, watu wakaenda pale na mtu akaomba kazi, mimi nitakuwa napiga nje nje, wakakubaliana. Pengine makubaliano yakishindikana. Sasa kanisani tuna makubaliano gani kwamba mtu akija tutagawana pesa? Kanisa sio chama. Kanisa sio chama. Ni kweli kinachosajiliwa kwa sasa vinasajiliwa vyama vya kijamii, lakini kanisa Mungu ndiye alitoa wengine kwa mitume, wengine kwa manabii, wengine kwa huyo mtume, huyo mchungaji, huyo askofu, huyo mchungaji, huyo nabii, huyo mwalimu. Yeye ndo anayeitwa na Mungu na yeye anaanza kuita wengine. Haiti watu wa kugawana nao mali au pesa. Naweza kawa naongea ili hapa huku ndo kaenda kwingine, huku ndo kakosea. Yani huku ndo kuna mfunga kabisa, huku namfanya. Hapana my dear, nimefanya research, nimepiga hesabu, nimejua ninachokiongea. Nimejua ninachokiongea. Watu usiogope watu kukukimbia kwa sababu utanyang'anya. We tapeli. Kama una nguvu ya Mungu, kama una Mungu, kama una uwezo wa Mungu juu yako, watu wakiondoka kwa kutamani vile ambavyo Mungu aliye ndani yako aliwafunika, wanarudi. Wanarudi. Baba zetu hawakuondoka mikononi mwa Yesu kwa sababu angenyang'anya mikate waliokula. Angenyang'anya mikate waliokula kule. Walisema twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Sio utatunyang'anya mikate, utatutapisha mikate uliotulisha. Hamna. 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 Farao utawaacha tu watu wa Mungu. Watu mpaka huduma inakufa, anaogopa watanyang'anya kanisa. Huduma na kipawa ambacho Mungu aliweka ndani kinakufa. Kinakufa kipawa. Yuko tu, mimi ni wa Goligota of Goligota of P, of professional. Mimi ni wa Goligota of Goligota of professional. Goligota, Goligota. Unaona anachakaa mpaka baadaye anaenda kufa na konda na umwa muda mrefu. Huduma iliondoka, kipawa kiliondoka, alikuwa anaogopa kunyang'anywa kanisa.